إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المؤمنون عباد الله، إن وصية الله للأولين والآخرين هي تقواه سبحانه وتعالى. قال الله تعالى: ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kwa mara nyingine kukutana na ndugu zetu katika Masjid Aisha, na leo tunazungumzia unwan Maqasidu Darain ad-dunya wal akhirah. Tunazungumzia makusudio ya nyumba hizi mbili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ad-dunya wal akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumba kila kitu, na katika jumla ya viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala moja ni dunia na akhira. Kama alivyomuumba mwanadamu na viumbe vingine, ad-dunya wal akhirah pia ni miongoni mwa viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah ametuumbia nyumba hizi mbili tukufu, dunia na akhira. Ndipo pale tunaomba katika dua, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirah hasana wa qina adhaban nar. Tunazungumzia makusudio ya Allah katika hizi nyumba mbili, na kila kiumbo cha Allah kina makusudio katika ardhi kama hii ni tukufu. Alipomuumbia mwanamume mwanamke kama alivyotueleza katika suratu Rum, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, Allah akataja makusudio akasema litaskunu ilaiha. Ameumba mwanamke kutokamana na nafsi ya mwanadamu, hakumtoa mwanamke kutoka kwa hayawani au jini au kiumbe chengine. Kisha Allah akabainisha kusudio la mwanamke kama ule, akasema litaskunu ilaiha, ili mwanamume aweze kupata utulivu na umakini. Vile vile Mwenyezi Mungu akaumba usiku na mchana. Allah akatueleza malengo na makusudio, akasema famahawna ayata al-layl waja'alna ayata an-nahar mubsira lita'lamu adada as-sinina wal-hisab. Ametuumbia usiku na mchana tuweze kujua miaka na vile vile miezi, mabadiliko ya kila miezi. Allah subhanahu wa ta'ala Akatuumbia bahari na akatubainishia litajriya alfulku biidhni, jahazi au meli iweze kusafiri. Na hizi nyumba mbili, dunia na akhira, ambayo ndio unwani ya khutba yetu, Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha katika Qur'ani na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam makusudio ya hizi nyumba mbili. Nyumba zote zimemkusudia mwanadamu na jini, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakalifisha kuibeba sheria ya Allah. Ndipo pale akabainisha katika kusudio la dunia kuwa ni daru amalin, ni nyumba ya kutenda, sio nyumba ya kucheza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuumba na kutuweka katika ardhi ni kwa ajili ya mchezo tu, bali ni kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotueleza, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa kusudio la dunia sio mchezo, kustarehe, kwenda mbio za kutafuta mali na kukusanya, la, hiyo ni moja katika sababu ambazo zikusaidie kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizo pirika hapa na pale kutafuta maisha ili upate luqmatal aish ikusaidie katika kutekeleza taa. Lakini kusudio kubwa katika ardhi au katika dunia ni daru amal, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika suratu Zilzala aya 7 mpaka aya 8, Allah anasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, yule ambaye atatenda katika dunia hii mema, jambo la kheri, japokuwa mfano wa dharra, jema dogo sana, kheri chache sana, basi atakwenda kuikuta mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na yule ambaye atatenda dhara au shari, mfano wa dhara ndogo kabisa, shari iwe ni ndogo kiasi gani, dhambi liwe ni dogo kiasi gani, atakwenda kulikuta mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hizi mbili zinakwambia ni daru amal, dunia ni nyumba ya kutenda amali, kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, utende yale ambayo yatakwenda kukusaidia kesho. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatukhutubia na kuambia waumini, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Enyi mliomkubali Allah, enyi mliomkubali Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nafsi yenu itazame imetanguliza nini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni daru amal, lazima tutangulize, lazima tutende, tumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah anasema wattaqullah, na mumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha khabirun bima ta'malun. Aya pili Allah kasema wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum, wala musiwe miongoni mwa wale ambao wamemsahau Allah, hawamtii, hawatendi chochote katika dunia, wakasahau kusudio la Allah kutuumbia dunia ni nini, wakawa wamemsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza mwisho wa aya baada ya kusema fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun, hao ni wafasiq, wale ambao wamemsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wajue kwamba nafsi zao ndio zimejisahau, hawana chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hao ni watu mafasik ambao hawamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah akabainisha katika aya tatu vile vile kwamba dunia ni daru amal, akitueleza akasema la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, hawalingani qattu watu wa motoni na watu wa peponi. Watu wa peponi walifanya amal katika maisha yao ya dunia, na watu wa motoni hawakufanya chochote, bali amali zao zilikuwa ni amali za shari, kama alivyosema Allah, waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ashabul janna Watu wa peponi humul faizun, hao ndio wenye kufaulu. Kwa utapata ushahidi wa maneno haya matukufu, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anatubainishia Allah kwamba dunia ni daru amal, ameiweka hii nyumba kwa makusudio sisi tutende amali, na akamwekea mwanadamu all strategies ambazo zitamsaidia kutenda ile amali yake iwe mzuri. Akamuumbia neema mbalimbali atumie zimsaidie katika taa, akamuumbia umauti, akamuumbia uhai ili vile vile zimsaidie kutenda amali njema ambayo utakwenda kumsaidia kesho. Allah anasema katika Suratul Mulk, tabarakalladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah akataja kusudio la kuyaumba mauti na kuumba uhai, akabainisha sababu ya kwanza, liyabluwakum, ili kuwajaribu, kuwapatieni mtihani nyinyi wanadamu. Mtihani huo ni mtihani gani? Ayyukum ahsanu amala, ni nani katika nyinyi atatenda amali njema, amali mzuri ambazo zitamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa umauti kupatikana, uhai kupatikana ni moja katika strategies za Allah za kusaidia wewe kurekebisha amali zako ziwe njema. Ayyukum ahsanu amala. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila kiumbo amekiwekea makusudio yake, action plan zake na ahdafi zake, object zake amebainisha katika Qur'an. Mauti, uhai ni kwa ajili sisi tupewe mtihani. Mauti, uhai ni kwa ajili sisi zile amali zetu ziwe njema. Ndio hii dunia. Dunia ni daru amali, ni nyumba ya kutenda amali, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minuna ibadallah, la yaghurannakum alhayatu dunya, maisha ya dunia yasiwadanganye ukaona una mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadunya mudbira, dunia ndio hiyo imeanza kuondoka, tutaipa mgongo hivi karibuni. Wal akhiratu muqbila, na akhira ndio hiyo inatukabili na kuja. Ni nyumba ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka kwa ajili ya mwanadamu aweze kutenda amali zake njema, aweze kufaulu. Ndiposa salafuna salih wakifahamu dunia wakatwambia maneno matamu ya hikma ya kutubainisha sisi kwamba dunia isitudanganye, hamu yetu isiwe ni dunia, bali tuichukue dunia ni kama njia tu ya kusafiri. Sayyiduna Ali bin Abi Talib karrama Allahu wajhahu anatuambia, ad-dunya saa faj'alha ta'a. Ad-dunya saa, dunia ni mfano wa jisali moja tu, dakika 60. Na ikiwa ni dakika 60, zigeuze dakika hizo, kila dakika ifanye na umri wako mmoja. Kwa ikiwa ni dakika 60 ni miaka 60. Wa a'maru ummati, Mtume anasema nyakati na umri wa ummati wangu min baini 60, ni baina hapo. Ushaipita 60, basi wewe uko karibu sana, unahesabu dakika au masiku machache kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema ad-dunya saa faj'alha ta'a, ikiwa dunia ni jisali moja, basi hilo jisali moja ifanye ndio taa, unamtii Allah peke yake, hui na hamu nyingine yoyote, wala huikimbilii dunia, kama alivyosema Allah, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Kisha akasema wan nafsu tamaa, nafsi ya mwanadamu ina tamaa maumbile yake, awidha alqanaa, izoeshe nafsi yako iwe na qanaa. Dunia ni saa, ipatilize jisaa hilo umtii Allah. Mwanadamu nafsi yake ina tamaa, anasema igeuze nafsi tamaa hiyo uifanye ni qanaa, uwe na qanaa kwa kile kichache ambacho Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala aidan, akasema tena Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, irtahalat ad-dunya mudbira, dunia tayari ishaanza kuondoka, ndio hiyo tunaiacha. Safari imeanza kitambo dunia. Sisi ni umma wa mwisho, ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Imeanza kwa Adam, wamepita manabii, Waliojaliwa kuishi miaka na miaka kina Nuhu alayhi salam kwa idadi ya miaka 1950 fi da'wa wa 50 fi wilada, kama wanavyosema ahlul ilm, kila bi'tha ya mtume kukomaa kuwa na hikma mpaka una umri wa miaka 40 kwenda 50. Kwa hivyo ikiwa analingania katika da'wa miaka 950, mpe umri wa kuzaliwa mpaka kukomaa kiakili, mwongezee miaka 50, miaka 1000. Amepita Nuhu na watu wake waliojaliwa kuishi miaka 400, wamepita umma mpaka 200. Sisi mtume anatuambia a'maru ummati min baini 60, ni watu wa mwisho. Kwa hivyo dunia imeanza kitambo, kama anavyosema Sayyidina Ali, irtahalat dunya, ilianza kusafiri kitambo, fa innaha mudbira, tunaipa mgongo hivi karibuni. Kisha akasema wartahalat al-akhira, akhira nao ishasafiri na kuja, fa innaha muqbila, ndio hiyo tunaipokea hivi karibuni. Ndipo pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mimi na kiyama kahatain. Ikiwa mimi na kiyama kahatain, maisha ni mafupi na zote safari zimeanza. Dunia katika starting point yake inaondoka, na akhera katika starting point yake ndo amesafiri anakuja, na hali tunaiona kwa ishara za hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ndugu zangu katika iman, makusudio ya Allah katika nyumba hizi mbili, tukianza dunia, fadunya daru amalin, dunia ni nyumba ya kutenda amali njema. Enda mbio za maisha, soma hapa na pale, fanya kazi hapa na pale, lakini usitoke katika sako ya amal, kwamba twaa umezitekeleza za wajibu uko nazo, ushazitekeleza zile za faradhi na unatafuta zingine za sunna. Usichelewe na ukadaiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu dunia mudbira, ad-dunya fania, dunia inaisha, wa kullu man alaiha fani. Kisha anasema Sayyidina Ali, walikulli wahidatin minhuma, dunia na akhera zote zina watoto. Anasema walikulli wahidatin minhuma banun fakunu min abna'i al-akhirah wala takunu min abna'i dunya. Dunia na akhera ina watoto wanaishi humo, na atuambia Sayyidina Ali tusiwe ni watoto wa duniani bali tuwe ni watoto wa akhira. Anasema fa innal yawma amalun, leo tunatenda, kuna kazi tunafanya ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wala hisab, na hapa hakuna hisabu, ni matendo tu tunatenda kwa mtu alivyojaliwa. Fattaqullaha mastata'tum, na hakuna hisabu hapa, ni kutenda tu. Wa ghadan, anasema na kesho, yaum al-akhirah hisabun wala amal, kesho kuna hisabu lakini hakuna amal, hakuna atapata nafasi kusujudu katika ardhul mahshar, ardhi ya hisabu, hakuna huo wakati. Wacha katika ardhul mahshar ile nyakati zako za injury time, unatoka hapa duniani unaingia katika ile mlango wa akhira ambao ni barzakh. Ushaona ulimwengu ushabadilika, malakul maut ndio huyo uko angani anakutazama wewe, na ambaye Mwenyezi Mungu, tafadhali tafadhali kidogo, hebu chelewesha kidogo. Kwa nini unadai hilo kwa Allah akucheleweshe kidogo? Ufanye nini? Ukaombe msamaha. Mwanadamu anasema li asaddaqa, nitoe sadaka, nitende amali njema, japokuwa nitoke tu kidogo, ni mtu mmoja nimsaidie kwa shilingi 50, kisha Allah unichukue katika nyumba nyingine ya akhira. Allah amwambia vipi? Ushachelewa. Wakati wa mwanadamu ukishafika, ajali haibadilishwi wala haicheleweshi. Hapo chukua mahalu shahid, wacha ardhi ya hisab na mahshar. Pale unapoondoka unatamani Allah akupe tena muda kidogo utende amal, kwa sababu amekubali dakika ya mwisho mwanadamu kwamba dunia ni daru amal, ndio nyumba ya kutenda, wala hisab, wala hakuna hisabu hapa duniani. Wa amma al-akhira, anatuambia Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, ni daru hisabin wala amal, ni nyumba ya hisabu wala hakuna Ya amali yoyote ambayo tunaitenda. Ndipo pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake tamu, fima akhrajahu al-Bukhari min hadithi Abdullah ibn Umar, akituhimiza hii dunia musione ni kitu cha thamani, ni kitu kidogo sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akatutaka tuishi kama wageni. Mgeni anapokwenda mahali ambapo si kwake, basi ni nguo moja au mbili, na uko juu juu, kesho atasafiri ama sasa hivi atasafiri. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kama ilivyopokewa hadithi hii na Ibn Umar, anasema akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimankibi. Ibn Umar anasema Mtume alimshika bega lake, faqala, akamwambia kun fi dunya kaannaka gharib, kuwa katika haya maisha ya dunia kama wewe ni mgeni, ishi kama mgeni, au abiru sabil, ama mpita njia tu, amepita hapo basi, wala hatumoni tena kwa atarejelea. Anamwambia chukua mfano huo katika maisha yako ya dunia. Wakana Ibn Umar, na Ibn Umar alipopewa nasaha kama hii tukufu, naye akasema idha amsaita fala tantadhiri as-sabah, jioni inapokuingilia basi usisubiri asubuhi. Ile jioni inaingia, jirekebishe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam halali kwanza mpaka alete istighfar. Jirekebishe katika jioni ile, ujiweke sawa kabla asubuhi haijaingia, kwa sababu si yako asubuhi. Ndio ile mshahara akasema tazawwad bittaqwa fa innaka la tadri in janna laylun hal ta'ishu ila alfajr. Kila wakati wewe tembea na takwa, kwa sababu usiku unapoingia wewe unajua paka alfajiri utafika. Kwa hivyo na Ibn Umar anatupatia nasaha hii na wasia mtukufu, idha amsayta fala tantadhir as-sabah wa idha asbahta fala tantadhir al-masa, na asubuhi inapochomoza basi usisubiri ya jioni. Hapa tunapata mafunzo ya kufanya mbio kutenda amali, wala sikuchelewesha kama wanavyochelewesha wale almurjia, taakhiru al-a'mali an musamma al-iman, wale wanachelewesha kutenda amali za kheri wakidai kwamba wao ni waumini, madamu ashasema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, kesho baadaye nitatenda asubuhi, nitatenda jioni. Hiyo ni itikadi mbaya ya almurjia, yuakhiruna al-a'mala an musamma al-iman, wanadai kwamba wao ni waumini, basi wanachelewesha, ni wakati wa injury time tutafanya. Mu'min anatakiwa awe na haraka kwa mujibu wa aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni msamaha khairi kama hii na mukimbilie pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo mapana yake ni mapana ya mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu ametutaka tufanye haraka, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutuambia tuchelewesha, akatuambia badiru bil a'mali salihah, fanyeni haraka kutenda amali njema. Fitanan ka qita'i al-layli al-mudhlim, kuna fitna mbele yenu kama usiku wa giza. Yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira, Muislamu anapambaukiwa asubuhi akiwa mu'min Muislamu, jioni yake anamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, au jioni yake inakutwa jua na yeye akiwa mu'min, lakini asubuhi anaamka akiwa kafiri. Akabainisha Mtume sababu, yabiu dinahu bi'aradhin min ad-dunya, uko tayari kuiuza dunia yake kwa malengo ya kidunia. Badiru bil a'mali salih. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo tunashikanisha na wasia huu wa Ibn Umar, wa idha asbahta fala tantadhir almasa, kisha asema wa khudh min sihhatika limaradhika, ukiwa na siha yako patiliza kutenda, sio wakati wa maradhi huna tena nguvu. Walmu'minu alqawiyyu ahabbu ila Allahi min almu'mini aldha'if, mu'min mwenye nguvu bado afya inakubali, anaswali kwa kusimama, hajafika wakati kusali kwa kukaa, hajafika wakati kuswali kwa kulala kwa maradhi. Mu'min yule mwenye nguvu kipindi kile ni bora kifadhila na thawabu kuliko yule ambaye sasa amefikia katika hali ya maradhi, anathakili baadhi ya ibada hawezi kuzifanya. Kwa hivyo ni upatilize kwa mafunzo haya, wa khudh min sihhatika limaradhika wa min hayatika limautika, upatilize ungali hai, utende amali ambazo zitakusaidia kabla hujakufa kwenda mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, dunia Ni daru amal, dunia ni nyumba ya amali. Na Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Qur'ani, Suratu An-Nahl aya 97, man amila salih min dhakarin au untha wa huwa mu'min, yule ambaye anatenda mazuri. Man amila salih, mwenye kutenda amali njema, sawa awe mwanamume sawa awe ni mwanamke, wa huwa mu'min, hali ya kwa yeye ni mu'min wa kisawasawa. Allah anasema falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, huyo tutampatia maisha mazuri hapa duniani, wala najziyannahum, na tutakuja kuwalipa ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Wakati ni wakati wa akhira huo, Allah akulipe kwa kile ambacho umekitanguliza. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Anasema tena Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, kutunabahisha hii dunia ni kitu kidogo sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema an-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha. Anasema Sayyidina Ali, nafsi ya mwanadamu inalia kuililia dunia, wa qad alimat, na ashajua ilivyo kwa kumbe ni nyumba dhaifu, na kama kweli ilikuwa ni nyumba muhimu mbele ya Allah, kafir hangeonja hata tone moja la maji. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafsi inalia kuililia dunia, kumbe huna maana, umenipotezea wakati wangu. Amejua nini? Anna salamata fiha, salama iliyoko ndani ya dunia ni tarku ma fiha, kuacha yale yaliyoko ndani ya dunia, starehe, abath, upuzi mbalimbali, kupoteza nyakati zako katika mipira. Pengine wakati ule ungekuwa unavuta tasbihi, unamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah anasema alhaakum at-takathur hatta zurtumul maqabir, kisha akatupatia tahdidi, kalla sayalamun, akarejelea tena thumma kalla sayalamun, mtakuja kujua. Hamu yenu ni kukusanya tu katika dunia, munaisahau akhira. Kisha akasema kubailiza baiti zake, anasema la dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha, hakuna nyumba nyingine mwanadamu ambaye ataweza kuishi na kukaa baada ya kifo, illa allati kana qabla almauti baniha, isipokuwa ile nyumba ambaye ameijenga kabla kufa. Nyumba gani? Ghorofa 9, ghorofa 4. Katika biati zake mbele nimezikata, ni mirathi tu tunawachia watu kuchezea. Nyumba ni akhira. Aliulizwa Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah na mfalme wa Saudia, baada ya kumtembelea ile nyumba yake na kuona alim mkubwa anaishi katika nyumba dhaifu ya unyonge, akaambia shekhe, hufai kuishi hapa, lazima uhame, tukupeleke mahali katika palace mzuri, nyumba ivunjwe, rekebishwe. Akasema tunajenga nyumba yetu sehemu fulani, akataja maeneo kama mitaa karibu na maziara kule. Kule Mombasa tunasema tuna nyumba tunajenga Kikoani. Akajua basi kama kuna nyumba tunajenga taguria kule, ina maana mwenyewe shekhe ashajua hii nyumba imechoka. Wanafunzi wanajua hana nyumba, shekhe akajenga Kikoani. Akamuuliza, ni vipi, mbona wewe unasema kumwambia mfalme na fursa ndio hii ujengewe vizuri? Anasema naam, kule ndo nyumba zetu, akikusudia makaburi, huko ndo tunajenga. Na Imamu Ali hapa anatueleza la dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa allati kana qabla almauti baniha. Mwanadamu asitarajie kwamba kuna nyumba atakwenda kuishi ameijenga baada ya kufa, isipokuwa ni ile nyumba aliijenga kabla ya kufa. Nyumba ile uliyoacha duniani kwa watoto wanaorithi ni nyumba yako ya akhira. Zile amali njema ndo zinatengeza hizo palace zako kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama yule aliyepiga makelele wakati wa sakaratil maut alipoambiwa kasri ndio hii, kwa amali gani mpaka nikapewa kasri hii? Umemsaidia maskini kichache, nguo dhaifu, imechoka, Ndo pale akatamani laitahu kana jadida, na sote tunaifahamu hiyo kadhia. Ni kasri ameijenga kwa kitendo kile cha kheri. Ibrahimu alayhi salam anamwambia Mtume Muhammad, waambie umati wako ardhi ya peponi mchanga wake una rutba, waseme tu la haula wala quwwata illa billah, watameza miti yao katika bustani zao. Kwa hivyo mpaka tuandae kujenga hapa hapa. Ad-dunya daru amal, dunia ni nyumba ya kutenda amali. Ishi unavyoishi, ujue wadaiwa na Allah leo. Ushaswali alfajri, ushaswali dhuhur, umeswali Ijumaa, hudaiwi zote za khairi na za wajibu, na sunna ujiwekee hakiba, zitakuja kukusaidia katika yale mapungufu ya faradhi. Kisha Saidina Ali anasema fa in banaha bi khairin taba maskanu, hiyo nyumba yake akiijenga vizuri kwa bloki imara, kwa simiti mzuri na mchanga mzuri, basi nyumba yake itakuwa ni maskani mzuri, maskani bora. Ina maana amali zake, kile anapotenda amali zake njema vizuri, ndio anatumia mchanga mzuri, simiti mzuri, chuma mzuri ya kujenga nyumba yake kesho akhera. Wa imbanaha bisharrin, na akiwa hapa duniani akaijenga nyumba yake kwa mchango wa udongo usiokuwa na madini mzuri, mawe yaliyochoka, majiwe ya mpupu, yale ambayo hawezi kujengewa, huna chochote mbele ya Allah, basi anatuambia al-Imam Ali, khaba baniha, nyumba hiyo haina maana, ni hasara. Kisha akasema akimalizia maneno yake, la tarkananna ila dunya wa ma fiha falmautu la shakka yufnina wa yufniha. Hizi ni abiyati nyingi amezitaja, nimezikata. Anasema la tarkananna ila dunya, usikakamae na kuitegemea dunia, wa mafiha, na ziliomo ndani ya dunia. Falmautu la shak, mauti hayana shaka, na sote tushashuhudia watu wanaondoka. Yufnina, inatumaliza sisi, wayufniha, na mauti pia humaliza dunia. Kisha akasema wa'mal lidari ghadan ridwanu khazinuha, tenda kwa kusudio la nyumba ya kesho ambayo ni Ridhwani Malik ameishikilia hazina milango ya pepo, yeye ndio pale khazinul janna, yuko pale anakusubiri, ndio yule anakuambia ingia, fadkhuluha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalid. Anasema waljaru Ahmad, jirani yako ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waljabbaru baniha, na Allah ndiyo aliyejenga hiyo nyumba. Fundi mkubwa, mhandisi mkubwa wa nyumba hiyo aliyokujengea ni Allah subhanahu wa ta'ala. Itakuwa na pasuko nyumba hiyo, ndio akaisifu tajri min tahtiha al-anhar. Qusuruha dhahabun, akasema majumba yake ni ya dhahabu. Walmisku tinatuha, mchanga ulioko nje ina harufu ya miski, huhitaji manukato wewe. Wazafaranu hashishun nabitun fiha, zaafarani ndio zile nyasi zinaomea pale zinatoa harufu ya zaafarani. Ameisifu pepo, lakini kwa sharti yeye, wa'mal lidari ghadan, tenda kwa sababu ya nyumba ya kesho. Adunia ikhwata aliman daru amal, dunia ni nyumba ya amali, sio mchezo. Allah subhanahu wa ta'ala hakutuumba hapa kucheza, na tutakuwa hatuna chochote cha kuulizwa mbele Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa amma maqasidu dari al-akhirah, baada ya kuifahamu dunia, makusudio ya kesho akhira, fal akhiratu muqbila, akhira ndio hii inatukabili na wengine washaingia. Lianna alqabra awwalu manzilatin min manazil al-akhirah, makaburi ndio nyumba za kwanza za mteremko wa kuteremka katika barabara ya kwenda akhira, ni nyumba za kwanza, kazi ya nyumba za akhira. Fa imma rawdatun min riyadil janna wa imma hufratun min hufari niran. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kaburi za wazee wetu, ndugu zetu waliopita, rawdatun min riyadil janna, na zetu Allah atuondoshe kabla hatujafika, atupatie husnul khatima inda al-maut. Limadha? Lianna al-akhirata muqbila, akhira ndio iko mbele yako. Wa kullu ma huwa atin fahuwa qarib, kila kinachokuja siku zote kawaida huwa kiko karibu na wewe. Wa dunya mudbira, dunia ushaipa mgongo inaenda zake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Fa amma man utiya kitabahu biyamini, yule ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia. Limadha? Lianna al-akhirata daru hisab, kwa sababu akhira ni nyumba ya hisabu, na Allah ameiweka kwa makusudio hiyo. Kwanza hisabu ifanywe, kisha ndo kubainishwa mkono wa kulia na kwa mkono wa kushoto, na hapo ndio wakati wa kupewa certificate baada ya juhudi zako za duniani kwenda mbio hapa na pale. Siku ya graduation, siku ya hafla ni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha? Dunia ni daru amal. Unatwalii mtihani wako, kama ni sayansi, ni hadithi, ni Qur'ani, utende. Mwalimu akasahihisha, akaweka katika upande wa daraja mzuri na daraja mbaya. Malaika ambao wanajulikana hafadhatul a'mal, wanaohifadhi amali za wanadamu. Lakini siku ile mgeni wa heshima mkuu ni yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, akiuliza limanil mulku al-yawm, yeye ndo mgeni wa heshima pekee yake. Ndipo pale hisabu aitawale, wa innahu sari'ul hisab, anatubainishia hali itakuwa hivi katika upande wa certificate. Fa amma man utiya kitabahu biyamini, yule ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, fasawfa yuhasabu hisaban yasira, atahesabiwa hisabu nyepesi, haina uzito wote. Shika kitabu chako kwa mkono wa kulia, kaa upande wa kulia. Wayanqalibu ila ahlihi masrura, atarudi aende kwa watu wake akiwa na furaha. Wa amma man utiya kitabahu bishimali, wa amma man utiya kitabahu waraa dhahri, yule ambaye atapewa kitabu chake kupitia kwa mgongo wake, yani kwa nyuma, hata si kwa mbele. Nini atasema? Fasawfa yad'u thubura, huyu ataomba ateketee kabisa, amalizike, hakuna haja, ashajua ni kubaya. Wayasla sa'ira, ataingia katika moto umepewa jina hilo mkali, sa'ira. Innahu kana fi ahlihi masrura, alipokuwa duniani alikuwa na furaha, hajali kwamba kesho kuna hisabu mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innahu dhanna an lan yahur bala inna rabbahu kana bihi basira, alidhania kuwa hataulizwa chochote, dunia tu kisha kwisha ni basi. Fal akhirah daru hisabi wala amal, kama alivyosema Sayyidina Ali, akhira ni nyumba ya hisabu tu, wala hakuna kazi ambayo utaifanya pale. Ukifaulu ni starehe kuruka, na ukifeli ni adhabu ambazo hazina mwisho wake. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza lazima tutaipitia hiyo hali ya kwenda katika manzila ya kwanza ya akhira ambayo ni kaburi, akitueleza kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Kisha akatwambia faman zuhziha 'anin nari wa udkhila aljanna faqad faz, yule ambaye atawekwa kando na moto wa jahannam aingizwe katika pepo ya Allah, faqad faza, hakika amefaulu. Na Allah ametumia neno qad wakati yeye anaposema ni hakika, lakini akalileta kwa harfu ya taakid, faqad faza, hakika amefaulu. Na hilo litakuwa kwa sababu wenye grama za Kiarabu wanasema qad ikipatikana kwa present tense ambayo ni fi'lu mudhari inamaanisha kidogo ama hakika, hakuna uhakika halisi. Lakini qad inapotumika na past tense ambayo ni fi'lu madhi, basi ujue ni hakika. Faqad faza, na faza hii ni fi'lu madhi, hakika amefaulu. Wamal hayatu dunya illa mataa, maisha duniani starehe ndogo tu, inadanganya watu, gari kubwa, nyumba mzuri, wake wazuri wazuri. Baada ya miaka 70 ushakuwa kizee, wake washakuchukia, watoto washakupeleka jumba la wazee kuishi, hutakikani, hawako tayari kukuosha wewe, ushazeeka, unavalishwa pampers, analetwa mfanyaji kazi, ushachokesha. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Walqabru, ikhwata aliman, Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni nyumba yenye mitihani mikubwa, atuhifadhi na nyumba kama hii. Ndipo pale tukithirishe kuombea dua ndugu zetu walioko pale, asa kwa dua zetu nyingi tukajaliza thawabu kule, wakawa katika hali nzuri. Dua zinawafikia maiti, Allahumma ighfir lahum warhamhum Waafihim waafu anhum, tuwasafishe na sisi tusafishwe. Tukiinuka katika makaburi, basi faili zetu tushaziweka sawa. Al-akhiratu daru hisab. Jaa fi sahihi al-Bukhari min hadithi Abi Sa'id al-Khudri, na hii ni hadithun qudsi al-jalil. Tumalize maneno yetu katika hadithi hii ya Mtume, ujue kwamba akhira ni nyumba ya hisabu, na hisabu ni mzito, hatuielewi. Na Allah subhanahu wa ta'ala anampa mtihani baba yetu Adam katika hadithi hii ni tukufu, akimwambia ya Adam, ewe Adam, fayaqulu labbaika wa sa'adaik, naitikia Rabb. Kaitikia baba yetu Adam kwa lugha za ustaarabu wa hali ya juu. Wal khairu fi yadaik, katumia silaha baba hapo kwamba mazuri yako kwako tutarajia. Fayaqulu, Allah amwambie akhrij ba'tha nari, nitolea katika hawa wote waliosimama katika ardhi ya hisabu. Atazame kwa upali wa upeo wa jicho lake watoto wake wote waliozaa kutoka kwa mgongo wake. Sisi mwisho tutasema mjukuu na kitukuu sijui na nini, lakini kwake sijui atasema nini, maana ni mjukuu, kuna watoto wajukuu na vitukuu, aende mpaka tupate wa mwisho katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aambiwe katika hao chagua pote la motoni. Baba yetu akauliza, wama ba'thu nar, vipi nitaweza kutoa kundi la motoni? Allah anamfundisha hisabu akimwambia, min kulli alfin, katika kila mkao wa watu 1000 viumbe vilioko pale mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, 999, chagua 999, 999 hao ni wa motoni, na mmoja peke yake ndio kuelekea katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tazama hesabu ilikuwa mzito. Baba yetu apewa mtihani mzito, mtihani ambao mimi na wewe tukiambiwa pengine utasema mimi mwenyewe wa kwanza niliopewa kuchagua ndo wa kwanza Rabbi, wa pili mke wangu, wa tatu watoto wangu. Kila mahali unajaliza family. Ndio ile unasema ukipewa nafasi pengine ya kuongoza zile tenda, unaangalia familia familia, so unaangalia wafasilatihi allati tuwi, unawapanga katika kila kundi la alfu, wewe ingia hapo mmoja, ingia hapo mmoja, wamalize akaribu wote. Maswahaba wakabaki wanyonge. Hadithi hii Mtume anaisumulia mbele yao katika 1900, hadithi sahihi, si hadithi imekuja targhib wala tarhib, hadithi sahihi iliyoko ndani ya Bukhari, hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri. Katika 1999 motoni, mmoja peponi. Tuko wapi mimi na wewe? Ndio maswahaba wakababaika. Ikiwa kuna wema waliotangulia, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay' an dhikrillah, ambayo ni amal. Mimi na wewe ambaye tunamwabudu Mwenyezi Mungu kwa shida, kitokea shida ndo ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi. Tukiwa baharini mawimbi yametusonga, tunamtakasa Mwenyezi Mungu, lakini tukiingia ardhini tunarudi kule kule katika ushirikina. Na hili Allah amelitaja ndani ya Qur'an. Maswahaba walipobakia wanyonge, yule Mtume akawapa bishara akiwaambia, na hii ni bishara njema tunaitarajia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akiwaambia siku hii ndio ile siku ambayo yashibu saghir, yule mtoto mdogo anakuwa mzee hapo kwa hapo na mvi. Hiyo ndio siku yule mwanamke ambaye lau atakuwa amekufa na mtoto wake tumboni, ndio siku hiyo anatakiwa amzae kwa vituko ya hiyo siku. Katika 1999 motoni, hiyo sauti akisikia tayari kijana anapevuka na kuwa mzee na mvi. Yule ambaye amekufa mdogo kama wanavyosema wanavyoni wa hadithi, na yule mama aliyekufa na mtoto wake tumboni anazaa hapo kwa hapo. Ni siku ya utisho. Kisha Mtume akamwambia maswahaba walipouliza, wa ayyuna dhalika alwahid, huyo mmoja ni upi? Ndio Mtume akasema katika hadithi kwa bishara mzuri, anasema abshiru fa inna minkum rajula, Hakika katika nyinyi ummati Muhammad, umma bora, sallu ala nabi, katika nyinyi ummati Muhammad ni mmoja, na hao 999 min Yaajuja wa Majuj. Maswahaba waliposikia hilo neno wakasema Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Mtume akasema tena kuwapatia bishara mzuri, inni arju an takunu ruba ahli aljanna, mimi natarajia nyinyi ummati Muhammad ndio robo ya watu wa peponi. Min Adam ila Muhammad, ummati Muhammad ndio robo wachukue nafasi katika pepo. Maswahaba wakasema Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, furaha hizo. Mtume akazidisha tena, natarajia mweni thuluth, ile pepo yote gawanye mara tatu, sehemu hiyo moja mmetawala nyinyi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba anasema fakabbarna Allahu Akbar. Mtume akazidisha tena furaha ya mwisho akiwaambia arju an takunu nisfa ahli aljanna, mimi natarajia nyinyi ummati Muhammad muwe ni nusu ya watu wa peponi. Kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kwa nini tumekuwa umma bora? Kwa hili la kuamrishana mazuri na kukatazana mabaya. Daru amal, tenda mazuri, uamrishe mazuri, acha munkar na ukataze munkar, ndio ingie katika sifa hii ya ummati Muhammad, umma bora, umma wale ambao Mtume anasema min ummati, min ummati. Tafuta hao ni kina nani? Katika ummati Muhammad kuna wale ambao wamewaumini. Katika ummati Muhammad kuna wale ambao hawakumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika ummati Muhammad kuna wengine sheria ya Mtume aliyokuja nao haifuati kiukamilifu. Hao Mtume anapotaka kuwatetea waende peponi, wanaambiwa walibadilisha baada ya wewe kuondoka. Mtume anawaambia suhqan suhqa, wachukue hao wanastahiki waende katika moto. Kwa katika hao ummati Muhammad ambaye ni mmoja, ni tumuombe Mwenyezi Mungu na sisi tuwepo, kwa sababu safari haijulikani ni upi huu mmoja katika ummati Muhammad. Ummati Muhammad wameishi na sasa tuko katika karni ya 1446, karni 14 ishapita na miaka 46. Kwa hiyo watu wangapi wamepita huko nyuma? Nenda Baqi ukaangalia umelala, nenda Maka ukaangalia umelala, nenda katika miji ya Kiislamu mbalimbali wamelala. Kwa hivyo huu mmoja pia katika ummati Muhammad tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni miongoni mwa. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara. Wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar ash-shafi'il mushaffa'i fil mahshar. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi. Ma ittasalat aynun binadhar wa sami'at udhunun bi khabar. Ayuha an-nas, usikum wa usi nafsi bitaqwallah, laqad faza al-muttaqun. Wa'lamu anna Allah subhanahu wa ta'ala amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsi wa thanna bil malaikati al-musabbihati bi qudsi wa thalatha bikum ayuha al-mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala wa lam yazal qailan alima wa amiran hakima wa tashrifa liqadri al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wa ta'dhima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihi wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن كانوا محسنين فزد في حسناتهم Wa in kanu musiina fatajawaz an sayyiatihim wab'athhum ila jannatika jannatin na'im ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha yadhkurukum wastaghfiruhu yaghfir lakum wa aqimus salat.